Kocha wa muda wa Yanga Charles Boniface Mkwasa amesema kuwa anaamini watafunga Simba katika mchezo wa Januari 4 mwaka huu kwa kuwa safu yake ya ushambuliaji imeshaanza kupata mabao. Mkwasa amesema tatizo kubwa ambalo lilikuwa linaisumbua timu yake ni kushindwa kutengeneza nafasi ambazo, jambo ambalo amelifanyia kazi na limeanza kuzaa matunda. Yanga walipata ushindi wa mabao 4-0 katika mchezo wa FA waliocheza kwenye uwanja wa Uhuru Jumamosi iliyopita dhidi ya Iringa United, kisha wakasuluhu dhidi ya Mbeya City huku uwanja wa Sokoine ikiwa sio rafiki kutokana na mvua kubwa iliyonyesha uwanjani hapo. Mkwasa alisema Simba ni timu ya kawaida kama ilivyo timu nyingine, kwa kuwa shida kubwa ambayo ilikuwa inawasumbua klabu hiyo ni kushindwa kufunga mabao, jambo ambalo wamelifanyia kazi na watapata mabao katika kila mchezo ikiwemo huo wa Simba.
Ni mpango wetu, ni spidi yetu ni hiyo hiyo tunakwenda nayo. Hatuwezi kusema kitu gani, lakini tutakapokuwa tumesharudi nyumbani tutajipanga na tuhakikishe kwamba tupate pointi tatu muhimu, then tusonge mbele tuangalie kinachoendelea. Hatuwezi kuizungumzia Simba kwa sababu Simba na wakati wake na Simba ni timu nyingine. Na hatuwezi kuizungumzia Simba kwa sababu sio mahala pake. Ikifika wakati wa Simba tutaizungumzia. Na mwisho niseme Simba ni timu ya kawaida kama timu nyingine yote na inafungika tu kama kawaida, wala hakuna shida. Niwape tu labda wananchi au wapenzi timu ya wananchi wasio na wasiwasi na propaganda ambazo zinafanyika. Simba ni timu ya kawaida na tutapambana nayo, wakileta mpira tutacheza mpira, wakitaka chochote kitakachofanyika tufanyike. Sisi tunajiandaa kwa kila kitu.
Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, subscribe J19 TV. Karibu.